Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima. Alhamdulillahi alladhi hadana bihadha alquran waja'alana khayra ummatin ukhrijat linnas. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala fahuwa ahlul fadli wal minna, wa usalli wa usallimu ala azka nabiyyin wa ahsanihi wa afdalihi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa man sara ala nahjihi waqtafa atharahu ila yawmiddin. Nas'alu Allah an yaj'alana jami'an min salihi ummatihi wa an yahshurna fi zumratihi. Sifa kamilifu ni zake peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam ziwe juu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kwa ujumla tuwe miongoni katika wema watakaoiga mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na kutufufua siku hiyo ya Kiyama chini ya uombezi wake na utetezi wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ayuha al-ikhwata al-kiram, ndugu zangu waumini, kabla ya yote, baada ya mukaddima huu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ahmadullah alladhi yassara hadha al-liqa ma'akum, namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine ambaye katuwezesha na kutuwekea wepesi kuweza kujumuika sote katika kikao kama hichi. Wa as'alullah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana fi hadha al-majlis al-mubarak. Kadhalika namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanya pekee ya Rabbul Izzati wal Jalal ndani ya kikao hichi ambacho kilichojawa ndani yake na baraka. Waqad ijtama'na fi baitin min buyutillah, kadhalika tumekusanyika katika nyumba miongoni katika nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala. Natlu kitab Allah, twasoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa natadarasuhu bainana, twadarasishana na kupata mafunzo tofauti ndani ya kitabu chake Allah. As'alullah an yaj'alana jami'an, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sote kwa ujumla mimman tahuffuhumul malaika wa takhshahumur rahma wa yadhkuruhumullahu fi man indahu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala sote kwa ujumla atujalie katika kundi la watu ambao malaika huwafunika kwa mbawa zao, kadhalika rehma za Allah hutapakaa baina yao. Isitoshe Allah huwataja waja wake hao wanaoketi katika nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyasikiliza maneno yake Allah, akiwataja mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika namuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi wa ihsanihi an yaj'ala jaizatana inda tafarruqina, ajalie sote tuzo ambayo iliyokuwa kubwa tutakayopewa na Mola wetu baada ya sisi kuisha kuondoka katika kikao hichi. Ayuqala lana jami'an, sote tuweze kuambiwa ya kwamba qumu maghfuran lakum wama dhalika ala Allahi biaziz, kwamba simameni nyote katika kikao hicho, ondokeni nyote kwa ujumla ndani ya kikao hicho, hali ya kwamba mmesamehewa na Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala.
Na kamwe hayo si mazito mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nakadimisha shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wote ndugu zangu tulioshirikiana nao katika msafara wetu huu wa da'wa, baada ya mapokezi ya wenyeji wetu chini ya usimamizi wa Sheikh Nuruddin Kishk hafidhahullah wa raa, kadhalika yeye na tume yake yote kwa ujumla na stafu yake yote kwa ujumla, kwamba min a'maqi qulubina wa min suwaidai qulubina, kutoka katika kiini kabisa cha nyoyo zetu, kutoka katika nyoyo zetu kabisa twazirejesha na kuzitoa ayati shukri wal irfan, kila aina ya maneno ya kushukuru na kila aina ya maneno ya kuweza kuyarejesha mazuri kwa wale ambao wanaostahiki mazuri. Fahum ahlul fadli, la shaka kwamba wao ni watu waliojawa na mazuri, nasi hatuwezi tukawa bakhili kurejesha fadhila kwa wale ambao waliotekelezea ama waliotupokea kwa mazuri. Allah twamuomba kwa baraka ambazo zilizomo ndani ya kikao hichi na ndani ya msikiti huyu, nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya siku hii twainua mikono tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala awajaze yaliyokuwa mazuri duniani hadi akhera mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allamatni surat Hud, imenifunza surat Hud. Huu ndio muhadhara ambao utakaoishi nao ndani ya hizi dakika chache tutakazokuwa nazo, nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata ainin. Ndugu zangu Waislamu, najiegameza kwake Allah subhanahu wa ta'ala nikiutafuta usaidizi kutoka kwake, nikimwomba Allah ajalie ulimi wangu uwe wenye kuyazungumza yale ambayo yatakayompendeza na kumridhi kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Faminhu astamiddu al-auna was-sadada wat-tawfiq, kwake Allah ndipo ninapotafuta usaidizi na kuwezeshwa katika lile jambo lolote ninalotaka kuweza kulitekeleza. Faya muallima Ibrahima allimna wa ya mufahima Sulaimana fahimna subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu Waislamu, Surat Hud hii ni sura ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza na kuisimulia ndani ya kitabu chake kilichokuwa kitukufu. Sura hii ni sura ya 11 ndani ya idadi ya sura zinazopatikana ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, sawa na chapa ambayo ni maarufu kwa Waislamu Ar-Rasmul Uthmani, kwamba ni sura ya 11. Ni sura ambayo iliyoteremka ndani ya mji wa Makka. Wameeleza hayo wafasiri wa Qur'an, wa minhum, akayaeleza hayo muadhamu ya wafasiri, miongoni mwao akiwa ni Imam Al-Qurtubi katika Al-Jami'u li Ahkami Al-Qur'an, akasema kwamba hiya makkiya, kwamba sura hiyo imeteremka ndani ya mji wa Makka, kama alivyoeleza mmoja wa fasiri na wapokezi wakubwa katika bingwa wa fasiri wa Qur'an Al-Hasan, kadhalika Ikrima, kadhalika Ata, kadhalika Jabir. Hawa ni wabobezi wakubwa katika wabobezi wa fasiri wa Qur'an. Lakini licha ya kwamba sura hii idadi ya jumla ya aya 123 zote hizi na kuitwa ya kwamba ni sura iliyoteremka ndani ya mji wa Makka, lakini wakaeleza wana wazuoni, wa minhum, akawemo miongoni katika hao Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba ndani ya jumla ya aya zote hizi zinazopatikana ndani ya Surat Hud ipo aya ambayo hii haijateremka ndani ya mji wa Makka, bali iliteremka katika mji wa Madina. Aya 114 Allah yuwasema ndani ya kitabu chake ya kwamba wa aqimis salata tarafai nahar, Hadi mwisho wa aya. Na akasema Muqatil, mmoja kati vile vile katika wafasiri wa Qur'an, hii ni riwaya nyingine ya kuonyesha kauli nyingine ambayo wana wazuoni wafasiri wa Qur'ani wamesimulia. Wa minhum kadhalika Imamu al-Qurtubi, wa minhum kadhalika wengine katika wana wazuoni katika maqasidi suwar, wakasema ya kwamba aya ya 12 vile vile imeteremka katika mji wa Madina. Allah yuwasema kwamba fala'allaka tarikun, hadi mwisho wa aya. Ndugu zangu Waislamu, sura kama tulivyotangulia kueleza ni sura ambayo imezibeba jumla ya aya 123. Surat Hud. Wama adraka ma Surat Hud, na ni kipi ambacho kitakachokujulisha Surat Hud? Na kwa nini muhadhara huyu wa leo tuseme ya kwamba sote tukae tusome hii Surat Hud? Ndugu zangu Waislamu, fa Surat Hud, hii sura ambayo tunayoisimulia leo ni sura ambayo jalilatul qadri, inayo nafasi iliyokuwa kubwa kabisa. Ni sura ambayo yahitajia kwa Muislamu kuchukua kikao na kukaa kwa min ajili ya kuweza kupata mazingatio yaliyokuwa makubwa ndani ya sura hii. Faminha, ndani ya sura hiyo, akhbarul umami wa anba'i rusul, ndani ya sura hiyo hupatikana habari za nyumati zilizotangulia hapo kabla. Ndani yake kuna simulizi, kuna habari za mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mimma fihi tathbitu qulubil mu'minin wa irhabi tughati almuanidin. Ndani ya Surat Hud zipo habari Allah kazisimulia, ambapo kwamba endapo Muislamu atatulia kisawasawa, akawa ni mwenye mazingatio, akawa ni mwenye kutanabahi yale ambayo Allah kayaeleza ndani ya kitabu chake, ndani yake la shaka kuna mafunzo ambayo yatakaothibitisha kisawasawa moyo wa huyo muumini. Na sio hayo peke yake, bali ndani yake kuna habari ambazo zinaoupa uoga kabisa, zinaoutisha moyo wa mwanadamu ambaye aliyeuchukua ujabari, aliyeuchukua ukaidi, aliyeuchukua nafasi ya yeye kujiona ya kwamba ndiye anayeweza kuwa mkaidi wa kwanza mbele ya hukumu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yueleza ndani ya sura hiyo hiyo, Surat Hud, mwishoni kabisa katika aya za mwisho, aya 120, atuelezaje Allah? Asema Rabbul Izzati wal Jalal, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumsimulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akhbari za mitume waliotangulia, mwishoni kabisa anasema, ewe Muhammadi, hivyo ndivyo tunavyokusimulia habari za mitume ambao waliotangulia. Lengo la haya sisi kukuelezea ni yapi? Lengo la sie kukupa habari hizi ni ipi? Allah anasema ndani ya kitabu chake, ma nuthabbitu bihi fuadak, ili ewe Muhammad kuweza kukupa habari hizi, lengo kubwa ni wewe kuweza kuthibitika kisawasawa, ili moyo wako kuweka madhubuti kisawasawa kunako hukumu, kunako mafunzo, kunako sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika katika da'wa ambayo unaitekeleza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Akhraja al-Imam at-Tirmidhi wa hasanahu wa Ibn al-Mundhir wal-Hakim wa sahahahu min tariqi Ikrima an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala. Imam at-Tirmidhi, huyu ni mwana wa zuoni mkubwa, aeleza katika hadithi hii aliyopokea, akaipendezesha katika hadithi hiyo kama alivyoeleza Ibn al-Mundhir, Al-Hakim, hawa ni wana wazuoni wakubwa, wakasahihisha hadithi hii kutoka kwa Ikrima.
Ikrima vile vile hadithi hii imepokelewa kutoka kwenye njia yake hadi upokezi wa hadithi kutufikia kutoka kwake Ibn Abbas radiyallahu anhuma pamoja na masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qal, asemaje? Qala Abu Bakr radiyallahu anhu, ya Rasul Allah qad shibta. Asema Abu Bakar radiyallahu anhu ya kwamba alimwona Mtume sallallahu alayhi wasallama amtazama namna gani malamihu wajhihi, namna uso wake unavyodhihirika, namna anavyoonekana Mtume na shakli yake. Abu Bakari wamweleza Mtume, anamwambia ya Rasulullah, na kuona ya kwamba wewe tayari uzee ndio huyo umekuelemea. Ya Rasulullah, uzee sasa umekufikia ewe Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallama amtazama Abu Bakar na anamjibu, anamwambia shayyabatni Hudun walwaqi'atu walmursalati wa amma yatasaaluna wa idha ash-shamsu kuwirat. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia ewe Abu Huraira, ewe Abu Bakr as-Siddiq, waniona namna hii kwamba zipo athari za uzee kwangu zimenifikia. Hili si lingine bali linalonipelekea mie kufikia katika hali hiyo, shayyabatni Hudun, basi siemie huyu ni Hud amenizeekesha. Yani wakusudia surat Hud. Hud, sura hiyo imenizeekesha ewe Abu Huraira, ewe Abu Bakr Siddiq. Walwaqi'a, kadhalika na surati alwaqi'a, kadhalika na surati almursalat, kadhalika na surati an-naba amma yatasaalun, kadhalika idha ash-shamsu kuwirat. Huyu ni mmoja kati ya upokezi waeleza kwayo wana wazuoni, na si hayo peke yake, aeleza Imamu Tabarani bisanadin sahihin kama qala as-Suyuti, kama alivyoeleza mwana wa zuoni Suyuti katika moja ya vitabu vyake ambavyo ni maarufu Ad-Durar al-Manthur. Asemaje? An Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu anna rajulan qal, kwamba kutoka kwake Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, ya hakika ya mmoja ya watu alipata kusema na kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asemaje? Kad shibta, ewe Mtume, na kuona wewe umezeeka, na kuona ya Rasulullah umeelemewa na uzee, dalili zinaonekana. Wana wazuoni waeleza ya kwamba nywele zake palikuwa tayari pameanza kuonekana alama kadhaa kama zile ambazo sisi binadamu ama sie huwa twadhihirikiwa na kuona ya kwamba huyu tayari uzee umeweza kumfikia. Mtume anamweleza yule aliyemweleza haya, amjibu asema shayyabatni Hudun wa akhawatuha, nimezeekeshwa mie Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimezeekeshwa na Hud pamoja na wale ambao ni mfano wake Hud. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwatueleza nini? Anataka kutumaanishia kipi katika maneno yake haya? Ndugu zangu Waislamu, limadha sumiyat bisurat Hud? Kwa nini sura hii tunaisoma ikaitwa kwa jina hili licha haya ambayo tumetangulia kuweza kuyaelezea? Imam As-Suyuti katika kitabu chake Al-Itqan na wengineo katika wana wazuoni wakubwa katika wanazuoni ambao waliandika vitabu vya ulumu al-Quran na wafasiri wa Quran, wakasema ya kwamba hii surat Hud ni sura ambayo qad warada fi surati Hud dhikru Nuh wa Salih wa Ibrahim wa Lut wa Shuaib wa Musa. Ndani ya sura hii wametajwa mitume wengi miongoni katika mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini swali la kujiuliza, licha ya idadi ya hawa mitume waliotajwa ndani ya sura hii, kwa nini sura hii ikapendekezwa ama ikaipwa jina la kuitwa kwamba ni Surat Hud, wala haijaitwa Surat Nuh, wala haijaitwa Surat Ibrahim, Wala haijaitwa Surat Shuaib licha ya kutajwa kwa hawa mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala si hayo tu peke yake, Imamu Suyuti yueleza ya kwamba maa anna qissata Nuh fiha aw'ab wa atwal, licha hivyo ndani ya sura hii Surat Hud Allah subhanahu wa ta'ala amesimulia kwa wingi zaidi kisa cha Nabii Nuh, na akaweza kukisimulia kabisa uhakika kwa mapana na marefu ndani ya Surat Hud. Sura hii ndugu zangu Waislamu ikaitwa kwa jina la Surat Hud kama alivyoeleza walivyoeleza mfano wake wana wazuoni wengi katika kuelezea sababu na hikma ya Allah kuita sura hii Surat Hud, kwamba hii sura ikaitwa kwa jina hili kwa kuweza kukariri na kuweza kujirejea kwa wingi jina la Nabii Allahi Hudun alayhi salatu wassalam ndani ya sura hii. Falidhalika ndugu zangu Waislamu, fa in qila, endapo kwamba itasemwa ndiyo tumesalimu ya kwamba sura hii ametajwa sana Nabii Nuh kwa wingi, Nabii Hud kwa wingi. Je, tunaporejea ndani ya Surat Hud ni yeye peke yake aliyetajwa kwa wingi zaidi ya mitume wengine? Majibu ni kwamba la, bali hata Nabii Nuh alayhi salatu wasalam katajwa zaidi ya nafasi sita ndani ya sura hii Surat Hud. Lakini akasema katika hikma ambazo wana wazuoni wametangulia kueleza, akasema kwamba lamma ufridat lidhikri Nuhi wa qissati ma'a qaumihi surat birasiha falam yaqa fiha ghairu dhalik. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuiteremsha sura yote kwa ujumla kuja kusimulia habari za Nabii Nuhu na watu wake mwanzo hadi mwisho, ikawa hivyo na kutokea kwa namna hiyo, sura hii ikawa ni yenye kuitwa kwamba kanat aula bi an tusamma bismihi min suratin tadammanat qissatahu wa qissata ghairihi, kwamba ikawa sura hii iitwe kwamba ni Surat Hud licha ya kusimuliwa kwa mitume wote, ila ikawa ni kisa kwa kisa hichi cha Nabii Hud kusimulika kwa wingi ndani ya sura hii ambayo tunayoishi nayo ndani ya siku hii ya leo. Ni nani Hud alayhi salatu wassalam? Hud, ndugu zangu Waislamu, hifadhini na mtambue ya kwamba la shaka ya kwamba sote twatambua idadi ya mitume ambayo Allah aliyowaagiza hapa ardhini kuja kulingania watu wamrejee Allah na wamtambue Allah, na watu kuweza kushikamana kisawasawa na kitabu na mwenendo na hukumu zake Allah, ni zaidi ya mitume laki na kadhaa. Tuliotajiwa kwao ndani ya kitabu chake Allah ni mitume 25. Licha ya idadi hii mitume 25, lakini mitume hawa wote kwa ujumla wapo mitume wanne tu peke yao ndio ambao waliotokamana na asili ya Kiarabu au kabila la Kiarabu. Hawa mitume ni wapi? Ndio hawa ambao miongoni mwao yumo Nabii Hud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii wa kwanza miongoni katika mitume ambao waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waliotajwa katika hawa 25 tunaowatambua na hao wakiwa na asili ya Kiarabu, wa kwanza kabisa ni Hud alayhi salatu wassalam, wa pili Saleh alayhi salatu wassalam, wa tatu Shuaib alayhi salatu wassalam, na wa nne ni mbora wa viumbe wote, ni mbora wa mitume wote, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, maladhi allamatni Surat Hud, ni kipi ambacho Surat Hud imeweza kunielimisha kwacho? Ni kipi ambacho nimeweza kujifunza ndani ya Surat Hud? Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an, afala yatadabbaruna alqur'ana, enyi Waislamu, si nyinyi ambao mnayosomewa hiyo Qur'ani, ya nini msizingatie Qur'ani? Ya nini msitanabaike na Qur'ani? Lidhalika Ibn Taymiyyah rahimahullah, pindi ambapo Umefikia wakati wake wa mwisho kabisa wa uhai wake, na si yeye tu peke yake, hata katika mashekhe ambao leo ulimwengu wapigiwa mfano na warejelewa katika kuchukua kwao elimu, mwana wa zuoni Ibn Uthaymeen rahimahullah, wasema hawa wote wanawazuoni na mfano wao kwamba lau kwamba tungelijua mwanzo kabisa wasiye pindi ambapo tunaposhughulika na ilmu na masaili ya kielimu katika fani tofauti, tukawa wenye kushughulika zaidi na Qur'ani, basi jameni, hatungeliweza kushughulishwa na jambo lingine pasina sisi kushughulika na Qur'ani. In dalla ala shay'in, ikiwa kwamba maneno haya ndani yake kuna mazingatio au kuna mafunzo ambayo si Waislamu twaelimishwa kwayo, ni kwamba enyi ndugu zangu Waislamu, anayehitajia elimu, anayehitajia mazingatio, anayehitajia kuweza kupata ufasaha kisawasawa, kupata uongofu kisawasawa, basi arejee ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Ayasadikisha hayo Allah ndani ya Qur'an aliposema ya kwamba inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Ndugu zangu Waislamu, allamatni surat Hud anna hadha alawalim allati khalaqaha Allah ta'ala inma khalaqaha lilibtila. Sura hii ndugu zangu Waislamu ni sura imebeba mazingatio mengi, lakini nilichofunzwa miongoni katika mazingatio makubwa ni kwamba huyu ulimwengu tunauona na ukubwa wake na upana wake na kwenda kwake na kurejea yale yanayopatikana ndani ya huyu ulimwengu, Allah kayaumba haya yote ili yaje kuwa ni yenye kutujaribu kwetu sie binadamu. Allah anasema ndani ya surati hii tunaisoma, Surat Hud aya ya 7, anasemaje? Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin wa kana arshuhu ala al-ma. Tayib, baada dhalika ya Rabbi kuna nini? Allah anatueleza ya kwamba ameumba mbingu, ameiumba ardhi fi sittati ayyam, katika siku sita, wa kana arshuhu ala alma. Tayib, baada haya yote kutambua wapi arshi ya Allah ilipokuwepo, tayib, kinachofuata ni lipi? Liyabluwakum, rejelea sasa, liyabluwakum, at-ta'lili ni ipi? Au Allah anatuelekeza kwa lipi? Anasema liyabluwakum, ili atujaribu, ayyukum ahsanu amala, ni nani kati ya sie awezaye, ni nani kati ya sie atatekeleza matendo ambayo yaliyokuwa mazuri. Naam, ndugu zangu Waislamu, khalaqa Allahu ta'ala al-faqra wal-ghina. Allah ameumba ufakiri, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba utajiri, Allah ameumba usiku, Allah ameumba mchana, kaumba mbingu, kaumba vyote, riziki, kaumba kila chochote kile tunachokiona, hivi vyote vimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, ma baada dhalik, baada ya hayo ewe Muislamu ya kuyatambua na kuyafahamu haya kwamba Allah ndiyo kayaumba, ma thamaratu dhalik, yapi matunda kwa haya? Falidhalika Allah kayaumba haya liyajriya qadrahu ta'ala fi khalqihi, ili kuendelee kupatikana makadara na utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake, ili sunna yake Allah subhanahu wa ta'ala alivyopangilia, alivyotaka mambo yaendelee kuwepo kama alivyotaka peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waman adraka dhalika, na yule ambaye atakayetambua haya, basi huyu mwanadamu atalala hali ya kwamba moyo wake umetulia na atamka asubuhi hana husda na mwanadamu wa aina yoyote. Kwa sababu gani? Hakuna lolote linaloendeshwa hapa ardhini ila kwa utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala, ila kwa lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analolitaka kwalo. Falidhalika, ndugu yangu Muislamu, hiyo ndiyo Surat Hud. Allah subhanahu wa ta'ala yuwatueleza kutaamal na kuzingatia ndani ya aya hizi ili turejee Kupitiwa kwayo ndani ya huyu ulimwengu, yote yapo chini ya utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Da'i al-ayyama taf'alu ma tasha, yaache masiku, ziache nyakati, yaache masiku yatekeleze yatakavyo. Watib nafsan idha hakama alqada, uishi hali ya kwamba wewe mwanadamu moyo wako ni wenye utulivu, moyo wako hauna simanzi ya aina yoyote, hauna kuweza kusikitika na jambo la aina yoyote, medama ni makadara ya Allah. Da'i al-ayyama taf'alu ma tasha. Allamatni surat Hud, imenifunza surat Hud ya kwamba anna al-insana, kwamba mwanadamu, kwamba ya hakika ya binadamu tubia ala nukran, kwamba asili ya mwanadamu ameumbwa hali ya kwamba huyu ni mchoyo wa fadhila, ameumbwa hali ya kwamba ni mchoyo wa fadhila au ni mchache wa yeye ulimi wake kudumu na kushukuru neema ambazo alizoneemeshwa kwazo na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hayo ni wengi katika binadamu wanaishi katika hali kama hiyo, ila wale ambao walioupata uaminifu kisawasawa, waliojawa na uchamungu kisawasawa. Allah iwasimulia habari hizi ndani ya Surat Hud, anasema wala in adhaqna al-insana minna rahma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema pindi ambapo mwanadamu tutakapomuonyesha kutoka kwetu rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, thumma naza'na minhu, kisha Allah akaziondoa, Allah akamuondolea ile neema, yale mazuri akayaondoa, innahu la yausun kafur. Mwanadamu siku zote ni yule ambaye asiyekumbuka fadhila, ni yule ambaye asiyekumbuka mazuri, ni yule ambaye asiyekumbuka kheri daima. Hivyo ndivyo alivyokuwa mwanadamu. Lakini licha ya hivyo, wala in adhaqnahu na'maa ba'da dharraa massathu, akapata na neema za Allah baada ya matatizo, baada ya shida, huyu mwanadamu la yaqulanna, utamuona huyo ambaye aliyekuwa akilia, jameni, mie nina matatizo, mie nina shida, Allah akamuondolea shida zake. Licha haya Allah kumwonyesha ukubwa na kumdhihirishia utashi wake kwake huyu mwanadamu, ataishi vipi baada ya haya, au atakabiliana vipi na neema hii ambayo imemjia? Bali huyo ndiye mwanadamu ambaye Allah anasema ya kwamba la yaqulanna dhahaba as-sayyi'atu anni innahu la farihun fakhur. Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia habari za mwanadamu. Ndio huyo ambaye atakayejigamba, ndio huyo ambaye atakayejifakharisha kwa watu, ndio huyo ataonyesha kwamba ni mie ambaye nina ujuzi, ninajua kuweza kukemua mambo na kuyaweka kisawasawa. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, sura hii ambayo tunaizingatia katika kikao hichi ndani ya muhadhara huyu yapate mafunzo kutoka ndani ya kitabu chake Allah atuelimisha na kutupa funzo, kaida ambayo iliyokuwa nzito, kanuni kubwa ya kimaisha ya kwamba usije ukasumbuka ndani ya uhai wako kuzitafuta fadhila kwa binadamu, kwani binadamu ni mwingi wa kusahau mazuri ambayo yanayopatikana baina yako na yeye. Na msingi mkubwa waeleza wanawazuoni ambao wanaojihitamu hasa daima na masala ya kifamilia ambayo ni msingi wa kimaisha au kaida ambayo inayochukua mafungamano ya kihusiano ya binadamu hapa duniani. Wala Allah anasema wala na kamwe msije mkasahau fadhila mazuri yaliyokuwa baina yenu, wala msije mkasahau mazuri na fadhila yaliyokuwa baina yenu. Ndugu zangu Waislamu, allamatni surat Hud, imenifunza sura hii surat Hud, anna as-siraa baina al-haqqi wal-batili sunnatan au sunnatun ilahiyya, kwamba ndugu zangu Waislamu, kwamba ya hakika ya vita baina ya haki na batil, hii ndiyo sunna yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiumba hapa duniani daima.
Haki na batili vitazidi kuweza kugongana daima. Haki itabaki kuwa ni haki na yenye kujitegemea, wala haitohitajia usaidizi wa aina yoyote kutoka kwenye batil. Na batili pindi ambapo haki itakapodhihirika, hii batili basi itakuwa haina nafasi yoyote wala haina mashiko ya aina yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala anaturejesha kutaamal na kuzingatia ndani ya Surat Hud. Allah yuwatueleza ya kwamba walaqad arsalna nuhan ila qaumihi. Someni habari za Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Allah yuwamwagiza kwa watu wake, amwambia nenda kwa watu wako kawaonye na uambie kwamba Allah yuwakuonyeni na adhabu yake ambayo iliyokuwa nzito. Wende ukawalinganie jambo la kuwaambie alla ta'budu illa Allah, nenda ukawaelimishe uhakika wa watu kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kuthibiti kwa tauhidi kisawasawa ndani ya vifua vyao. Waeleze, waambie, ewe Nuh, inni akhafu alaykum adhaba yawmin alim, mie Nuh na kuokopeeni nyie adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo iliyokuwa nzito. Tayib, ipi natija baada ya ujumbe huu wa Nuh kwa watu wake? Allah anatusimulia, anatuonyesha kwamba vita ya haki na batil itadumu tu milele. Vita ya haki na batil itadumu milele, lakini siku zote itadumu na itabaki haki kuwa juu na batil itazidi kuwa chini. Allah asemaje? Faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi, wamweleza watu wake wale vigogo, kundi la watu ambao waliokufuru miongoni katika watu wake, wanamwambia kwamba ewe Nuhu, ma naraka illa bashara, hatukuoni wewe kwetu isipokuwa wewe ni kiumbe, mithlana, mfano wetu sie, hauna utofauti. Wama naraka tabaaka, sikiliza haya maneno, wama naraka tabaaka illa alladhina hum aradhiluna badiya ar-ra'yi wama nara lakum alayna min fadlin bal nadhunnukum kadhibin. Allahu akbar. Anasema Allah ndani ya Qur'ani akitusimulia kwamba watu hawa wa Nabii Nuhu wamwambia, ewe Nuhu, siye hatukuoni kwetu isipokuwa ni mfano wetu, wala hatuwaoni watakaokufuata isipokuwa ni watu gani? Asema mfasiri mkubwa miongoni katika wafasiri wa Qur'ani Imam Shanqiti katika moja ya tafsiri zake Adwaul Bayan, anasema ya kwamba wama nara tabaaka illa al-asafila wal aradhila, wala tuwaoni watakao kufuata wewe isipokuwa ni wale ambao waliokuwa duni kabisa, hawana maana. Lakini sisi wenye vyeo tutadumu tu sisi kuwa juu. Twakuona we Nuhu, ujumbe wako we ni muongo, bal nadhunnukum, bali tunakudhanieni we na maneno yako yote kadhibin, nyie ni waongo. Tazama Allah subhanahu wa ta'ala yuwatusomea aya hizi, lakini ndani yake kuna ibra. Ndugu zangu Waislamu, wallahi wallahi hatoonja mtu ladha ya kuisoma Qur'ani medama ataisoma Qur'ani akawa ni mwenye kufunua tu na kufunga mushafu wake na kuweka katika draw yake na kuweza kuondoka pasina kukaa na kuamini nadhara na kuweza kuweka jicho lake kabisa na kuzingatia maneno yake Allah. Allah hayaondoa, hatusomee haya maneno, anatuambia kwamba someni muondoke hivyo hivyo, la, bali Allah anatuambia tadhakkaru ibadallah, bali kumbukeni enyi waja wa Allah, daima daima vita ya haki na batili itazidi kuwepo, na si mpaka vita ya haki na batili ya mataifa kwa mataifa, la, bali vita hii itakuwa hata kwako wewe muumini, ndani ya moyo wako, baina ya wewe kuifata haki na baina ya wewe kuweza kuifata batil. Hivyo ndugu yangu Muislam, hii ni vita ambayo Allah kaiweka kabisa kwamba itadumu na itaendelea kuwa pamoja na sie. Allamatni Surat Hud, ikaendelea kunifunza sura hii Surat Hud ya kwamba anna alhidayata istifa, kwamba ndugu yangu Muislamu, uongofu daima ni kuchaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Surat Hud Ikanielimisha ya kwamba hatoweza mtu kuupata uongofu ila yule ambaye aliyependwa, aliyechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal wanada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkam ma'na. Nuh alayhi salatu wassalam, baada ya kuipokea amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Nuhu aliandaa safina kwa min ajli ya kuwaweka watu wake waliomkubali. Nuhu ni mzazi, huruma wa baba kwa mwanaye, uchungu wa baba kwa mwanaye. Anamtazama mwanaye, anamwambia ya bunayya irkam ma'na, mwanangu njoo upande pamoja na sie, njoo tuondoke tuendelee na safari, njoo uongoke weye, njoo usalimike na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taamal, huyu ni nani anayeambiwa haya? Mtoto wa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, awwalur rusul, mtume wa kwanza kabisa, mtoto wa mtume wa kwanza. Taamal na ufikirie haya tu peke yake kabla ya kuendelea aya zinazofuata. Aambiwa na baba yake, njoo uongozane nasi kwenye safari hii tusalimike. Lakini mwanaye anamtazama anamwambia ya kwamba qala saawi ila jabalin ya'simuni min alma. Baba, unajidanganya, hizo ni porojo za kizee tu, umezeeka na mengineyo, we nenda, lakini mie najua wapi ambapo nitakapoweza kusalimika na hiyo adhabu unayoelezea. Mlima ule mrefu mpana kabisa mkubwa, nitapanda huko juu, mimi nitasalimika, maji yatabaki chini wala juu hayatoweza kufika. Nuhu anamtazama mwanaye, lakini tayari ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala saawi ila jabali ya'simuni min alma. Nuhu anamtazama mwanaye anamwambia qala la asima alyawma min amri llahi illa man rahim. Usidanganyike mwanangu, hakuna yeyote atakayeweza leo kusalimika, kurehemeka leo, ila atakayerehemewa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndivyo historia inavyotueleza. Wahala bainahuma almawju fakana min almughraqin, ndicho hicho kimbunga, ndiyo hiyo ghadhabu ya Allah ikateremka. Allah akadhihirisha ukubwa wake na kutusimulia uhakika wa mambo ya kwamba innaka la tahdi man ahbabta, ewe Muhammad, hauwezi ukamwongoza umpendaye. Falidhalika ulama wakaeleza ya kwamba alhidayatu tanqasimu ila nawain, uongofu daima umegawanyika katika matabaka aina mbili. Tabaka la kwanza au aina ya kwanza, hidayatu tawfiq, ni uongofu wa kuwezeshwa. Uongofu huyu wa kuwezeshwa, ewe ndugu yangu Muislamu, elewa na uzingatie kabisa ya kwamba wallahi, ya kwamba wewe hauna la haula laka wala quwwata, hauna cha ujanja wala cha nguvu wewe kuweza kuiongoza nafsi yako na kuielekeza katika mstari ulionyooka, medama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajataka. Falidhalika is'alillaha daiman, muombe Allah subhanahu wa ta'ala daima, mwambie ya Rabb, ewe Mola wangu, inni as'aluka at-tawfiq, na kuomba Mola wangu niwezeshe. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Muombe daima Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mtoto wa Nuh, mtoto wa nabii wa Allah. Itakuweje mie na wewe ambao na wingi wa maasi tuliokuwa nayo? Itakuweje mie na wewe ambaye tumeghafilika usiku mchana kucha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu yangu Muislam, isalillaha daiman, muombe Mola wako daima akuwezeshe katika jambo lolote. Mara ngapi unasema kwamba nitaswali? Mara ngapi unasema kwamba nitafunga? Mara ngapi unasema kwamba nitaweza kutoa sadaka, zaka na mengineyo, lakini mwisho wa siku hayo yote unashindwa kuweza kuyatekeleza. Je, umekosa nguvu za kuswali? La, bali unazo nguvu kisawasawa. Umekosa wakati? La, bali wakati upo na waziada. Una mali hauna za kutoa sadaka? La, bali unazo, lakini Qad rufia anka bisata tawfiq, tayari umekwisha ondolewa kwako jamvi la kuwezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa iyyaka wa iyyaka ya Abdallah, hivyo tahadhari na tahadhari ewe mja wa Allah kuweza kuondolewa bisata tawfiqi min Allah azza wa jalla, kuondolewa ama kuinuliwa kwa jamvi la kuwezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Dhihirisha ufakiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, dhihirisha licha ya ukubwa uliokuwa nao, licha ya umashuhuri ambao uliokuwa nao, licha ya ushekhe uliokuwa nao. Wallahi lau kwamba Allah asingelikuwezesha, maana takta kalima, haungeliweza kuzungumza wala hata neno hata limoja. Lau kwamba Allah hangeliweka taufiki kwako, haungeliweza wewe leo kufungua kitabu na kusoma. Daiman tadhallal, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah, ya Rabbi inni as'aluka at-tawfiq, Allahumma inni as'aluka as-sadad, Allahumma inni as'aluka al-ikhlas fi al-qawli wal-amal, Allahumma inni as'aluka as-sawaba fi al-qawli wal-amal. Muombe daima Allah, ya Allah naenda kutekeleza haya, ya Allah nakuomba uweze kuniwezesha. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala adhhir al-faqr ya ayuha nnas, enyi watu, antumul fuqara, nyote sote kwa ujumla ni mafakiri mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi usije ukaghurika, usije ukadanganyika kwa ukubwa, kwa vyeo, kwa elimu, kwa digrii za kielimu na mengineyo, ukaona kwamba umejitosheleza. La, bali kabla ya kuliendea jambo lolote mtangulize Allah subhanahu wa ta'ala. Wasimulia wana wazuoni ya kwamba daiman miongoni katika muujiza uliokuwa mkubwa ambayo hii wamekwisha itekeleza wenye kutekeleza kwa imani thabiti na yakini kisawasawa, ikawa moja kati ya sababu biidhnillahi ta'ala wao kuweza kukamilisha baadhi ya mambo katika wakati mdogo mbele za watu, yamehesabika ya kwamba ni mambo yaliyokuwa makubwa. Daiman ni wale ambao wanaodhihirisha ufakiri mbele ya Allah, ndimi zao hazichoki kutamka maneno haya, la haula wala quwwata illa billah. Muombe daima Allah, mwambie ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfat ain. E Allah, niondolee kuweza kujitegemea mie. Ya Allah, niondolee mimi kuweza kujihisi ya kwamba naweza nikatekeleza ili nikalimaliza. La, ya Allah, ni taufiki kutoka kwako. Allamatni surat Hud. Sura hii ndugu zangu Waislamu kazidi kunielimisha na kunipa mafunzo ikisema, anna dawrul ab walmuallimu wadda'iyatu walmuslihu hidayatu dilalati walirshad wa badhlu alasbab almumkina wama ada dhalika famujarrad famaradduhu ila Allah ta'ala. Surat Hud ikanielimisha katika faida nilizosoma baada ya kuisha kuizingatia kisawasawa kadri ya ule uchache wa elimu ambao Allah aliyotuneemisha na kutufungulia kwao, kwamba ya hakika nafasi ya baba, nafasi ya mwalimu, nafasi ya mlinganiaji, nafasi ya muongozaji, wewe hauna nafasi uliopewa katika ulinganizi wako isipokuwa ni kuwalingania watu, kuwaelekeza tu peke yake. Ama jambo la wewe kutaka kuwawezesha watekeleze kisawasawa, hilo wewe hilo hauna, hilo Allah amelitawalia peke yake. Falidhalika rejea katika aya hii tuliyoisoma ndani ya habari ya Nuhu na mwanaye, kisha zirejee aya hizi mbili. Allah yuelezea na mwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, innaka la tahdi man ahbabta, hauwezi ukamwongoza umtakaye. Lakini aya nyingine Allah anasemaje? Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, na we Muhammad unaongoza watu, ai hidayati ad-dilalati wal irshad, uongofu wa kuelekeza na kuweza kumuelekeza mtu na kumbainishia njia atakayofuata mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, allamatni surat Hud, imenifunza surat Hud ya kwamba anna alqudwata aslun kabirun fi hayati al-anbiya'i wal mursalin, kwamba jamani, Kiigizo kilichokuwa chema au kuwa mfano mwema kwa watu, huu ndio uliokuwa msingi wa mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala na manabii wake. Qala ya qaumi araaitum in kuntu ala bayinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasana. Allah anasema, aeleza kuambia mtume wake, ambia watu wake, waeleze enyi watu wangu, mwaonaje endapo kwamba mie nitakuwa kunako ubainifu kutoka kwa Allah kisawasawa, akaniruzuku Allah riziki ambayo iliyokuwa njema na nzuri kisawasawa. Wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, na sitaki kingine kutoka kwenu muweze kunipinga na mengineyo. In uridu illa alislah, nachokihitaji kwenu nyie muweze kuongoka. Huyu ni nabii wa Allah anawaambia. Kisha mwisho kabisa, tazama anasemaje? Wama tawfiqi illa billah, haya ninayotekeleza, haya ninayokuombeeni kwayo, haya ninayokuitieni kwayo, si kwamba mie ni yangu, la. Wama tawfiqi illa billah, wala kuwezeshwa kwa haya yote hakutokamani na lolote isipokuwa ni kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Falidhalika, ndugu yangu Muislamu, wa idha arada alkibaru, endapo hivyo hivyo watu wazima, watu wenye fikra pana, watu wenye miono iliyokuwa mikubwa ya kimaendeleo, ashabul mashari'i alkabir, watu wenye miradi mikubwa, watu wenye vision ambazo zilizokuwa pana na za mbali kabisa, endapo mtakapotaka kufanikisha katika miradi yenu, sawa ni mradi wa kifamilia kwa msingi kabisa kuanzia mradi wa kimaendeleo, sawa kimustawa wako binafsi na mustawa wa kijamii kwa ujumla, alaihim fa alaihim an yakunu fi mawdi'i alqudwa, hivyo kuweni kunako mstari wa kwanza kunako kiigizo ambacho kilichokuwa kizuri. Wasatajri lahum fusulul hayati kama yashaun, hivyo mkifanya hivyo basi tambua ya kwamba maisha yataendelea kuwa mazuri kama mnavyotaka, kwa kuwa nyie ndicho kigezo kilichokuwa chema. Arun alaika, aibu juu yako wewe ndugu yangu. Wahitaji watu waweze kuongoka, lakini bado wewe uko kinyume na uongofu ambao unatakiwa kuweza kuufuata. Arun alaika, wahitajia familia kuongoka, kuwa watu wa kando zako, majirani na wengineo wao wema, lakini bado wema wewe haujaudhihirisha kwa watu wenzi wako. Ndugu zangu Waislamu, Allamatni Surat Hud. Surat Hud ikanifunza mwisho kabisa katika mafunzo ambayo ni mengi, lakini nachukua nubdha katika mengi. Anasema ya kwamba anna Allaha yamhalu wala yumhil, anna Allaha, kwamba ya hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala daima huwa ni mwenye kumpa mwanadamu kamba iliyokuwa ndefu, wala si kwamba Allah ni mwenye kupuuza uovu wa mwanadamu anaotekeleza. Allah humpa mwanadamu, wamuomba na kumuasi Allah anakupa, watekeleza, umetekeleza kutekeleza, Allah anakufungulia na anakuinulia katika hayo. Lakini sikiliza, taamal na uzingatie haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Licha ya Allah kufungua mlango kuwa mpana kwako na kutekeleza na uhuru kuwa mkubwa, ukatekeleza unayaona kwamba unaweza ukatekeleza, walakinahu idha ada, pindi ambapo Allah anaporejea, pindi ambapo Allah anapokurejelea wewe mwanadamu, akhadha akhdha azizin muqtadir, Allah subhanahu wa ta'ala huchukua, Allah subhanahu wa ta'ala hukurejelea kwa mapigo ambayo yaliyokuwa mazito kabisa. Alam taqra qaulu Allah subhanahu wa ta'ala, haujasoma aya hii ndani ya surat Hud, Allah aliposema ya kwamba wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalimah inna akhdahu alimun shadid. Allah anasema kwamba Allah pindi ambapo anaporejelea Yale makundi ya waovu, yale makundi ya wenye kumaasi Allah, ya wale makundi ambao waliojiona ya kwamba ndio hao wamekutawala na ufahari na ujeuri na ujabari kwao, wakaishi katika hali kama hiyo. Allah anapowarejelea anasema ya kwamba inna akhdhahu alimun shadid. Allah anasema ya kwamba anawachukua kwa mchukua ambao uliokuwa mzito kabisa. Fahdhar ya Abdallah, fahdhar ya Abdallah min madhalimi nnas. Hivyo mwanadamu jilinde, jitahadhari na kuweza kuwadhulumu watu, sawa dhulma kubwa ya kiitikadi ukawa ni mwenye kuwapeleka watu kunako uovu, jihadhari na jambo hilo. Sawa ni katika haki za watu, jihadhari. Tanamu ainaka, walala usingizi umetulia na dhulma za watu, walala umetulia, tayari umepokonya vya watu, umetulia kabisa. Kucha asubuhi ndiyo hiyo imepambazuka, na wewe unahisi ya kwamba umeishi katika dunia ya fahari, lakini walmadhlumu muntabih, yule uliyemdhulumu bado hajalala, bado kumbuka hajalala, na anamuomba Allah, anasema ya Allah, huyu amenipeleka ya kwangu, Allah amenidhulumu haki yangu, sina yote, huyu nikienda kumshtaki serikali, labda huyu ni mwanacheo, huyu ni mtu ambaye mashaallah anatambulika kwa vyeo na mengineo, anayo mapato, anayo pesa na mengineo. Ya Allah, mimi sina wa kumlilia. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun, wewe unalala unazingatia usingizi wako kisawasawa, yule anamuomba Allah. Kumbuka ya kwamba wa ainullahi lam tanami, Allah bado hajalala, Allah bado hajalala. Inna Allaha la yumli bidhalimi, Allah anakupa kamba ndefu wewe mwenye kudhulumu, anakwambia ishi utakavyo. Dahum, waache hao wenye kudhulumu, waache ewe Mtume, yakulu wa yatamattau, wale wafurahie, wachekelee, waishi watakavyo, lakini wa ainullahi lam tanami, Allah bado hajalala. Inna Allaha la yumli bidhalim, Allah humpa kamba ndefu mwenye kudhulumu. Hatta idha akhadhahu, hadi pindi ambapo Allah atakapomchukua, lam yuflithu, kamu hawezi akampokonya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahdhar ya Abdallah. Mwisho kabisa ndugu yangu Muislam, namalizia kwa faida hizi mbili. Zingatia jumla haya yote tuliyoweza kuzungumzia. Ni sura pana, lakini haya ni machache katika mengi walioeleza wana wazuoni. Min maqasidi suwar, asema moja kati ya wanazuoni aliandika katika kitabu kinachoitwa Allamani alquran, Dr. Mish'al al-Falah, Allah muhifadhi, ni mmoja kati ya wanazuoni wakubwa. Asemaje? Hii Surat Hud ndani yake imepeleka wasia ambao uliokuwa mkubwa kabisa kwake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Je, ni wasia upi? Sikiliza wasia huyo ili uweze kuzingatia. Allah anamwambia Mtume Muhammad ya kwamba fastaqim kama umirta. Haya yote tuliyoeleza, haya tuliyopata kuhadithieni enyi ndugu Waislamu, haya ndiyo ya mwisho kabisa. Allah anatueleza, anasema leo huyu ujumbe tuzingatia kwamba fastaqim kama umirta, ewe Muislamu, simama kidete kisawasawa, dumu katika msimamo huo huo ambao aliyokuamrisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni halali, dumu katika kutekeleza yaliyokuwa ya halali, na hii ni haramu, achana na hayo. Hivyo fuatilia hayo kama alivyo kuamrisha Allah, la kama yuriduhu waqi'ul haya, sio kama maisha yanavyokutaka, la, bali simama kisawasawa kama anavyokutaka Allah, wala si kama maisha yanavyokutaka wewe kuishi. Yastaqim, simama kisawasawa. Istaqimu wifqa manhaji alladhi nazala fi kitabi llahi wa sirati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, la kama yuriduhu arau almuthaqafin. Dumu kisawasawa, simama kisawasawa kunako msimamo huo wa kushikamana na kitabu cha Allah, wa kushikamana kisawasawa na sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala si kama wanavyotaka wenye mtazamo Na wale ambao tunaoita ya kwamba hawa ni wabobezi au muthaqafina, hawa ndio ambao kwa kuwa hawa ni wana utafiti na kadha na mengineyo, tukafata rai zao, tukaacha yale ambayo yaliyokuja nayo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake katueleza na mtume aliyotuhadithia kwayo. Alilmu qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulul irfani. Ilmu, Allah kasemaje? Hiyo ndiyo ilmu. Ilmu kasemaje Mtume Muhammad? Hivi viwili da'ahu nasba ainaika, viweke mbele ya macho yako, tazama unachokitekeleza. Je, ni sawasawa na kitabu au ni sawasawa na sunna? Hivyo shikamana na hilo. Kinyume na hapo, jiweke mbali kabisa. Alilmu qala Allahu qala alilmu qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulul irfani. Ilmu ni yale ambayo masahaba tuliyopokea kutoka kwao, hivyo tukadumu tukafata njia kama hiyo. Na mwisho kabisa, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu nikisema ya kwamba sura hii ikatueleza na ikatwambia ya kwamba anna silata billahi ta'ala min a'zami almu'inati ala at-tariqi was-salati a'zamiha wa ajalliha. Ndugu yangu Muislamu, kwamba uhusiano baina ya siye pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala tunaotengeneza huyu uhusiano ukawa mzuri, ndiyo moja kati ya mambo yatakayotusaidiza kuweza kuelekea kwa Allah hali ya kwamba tuliokuwa tupo salama kisawasawa. Vile vile na swala ndilo jambo muhimu na kubwa, tushikamane nalo daima, tusiwi tukawa wenye kulipuuzia. Wa aqimi salata tarafa nahari wa zulafan min al-layl. Ewe Mtume wausie waambia kwamba simamisheni sala, simamisheni sala enyi ummati Muhammad, ishikamaneni na sala, shikamaneni na sala, wala msi wenye kuipuuza swala hiyo. Wa akhiran as'alullaha azza wa jalla an yaj'alakum mimman idha un'ima shakar wa idha ibtuliya sabar wa idha adhnaba astaghfar. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tumomba Allah sote atujalie katika watu ambao wanaponeemeshwa na Allah basi humshukuru Allah, na wanapojaribiwa na Allah basi wakawa ni wenye subra, na wanapotekeleza maasi wakamkosea Allah tahamaki na wanarejea haraka sana wepesi kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.